Diamond Platnumz yuko pale Kahama kwa ajili ya kuwaburudisha wakazi wa Kahama kwenye sikukuu hii ya Idi. And by the way, unafahamu amewasili leo na yeye mwenyewe ameweza kushare baadhi ya clips mbalimbali zinamuonesha akiwa anapita kwenye maeneo tofauti tofauti, kwa sababu mwenyewe alishazungumza kwamba kuna baadhi ya maeneo atayatembelea kwa ajili tu ya kukutana na wakazi wa Kahama na pengine ni kutaka kuwasaidia kwa kile kidogo ambacho amejaliwa kuwa nacho.
Yep.
Sasa ameweza kushare mwenyewe video fupi ambayo inamuonesha akiwa Shinyanga Akimwaga pesa kama zote, unajua zile ameshika hela na nini, anajaribu kuwagawia baadhi ya watu ambao walijitokeza kuja kumuona na vitu vingine kama hivyo.
Ya Shinyanga mjini pale. Ameamua kuwavunja watu miguu.
Bwana, sio mchezo pale. Sidhani kama kuna mtu atapata hela nzima, kwa sababu kwa nyomi lile unaweza kukuta hela inakuta inafika chini tayari iko vipande vipande, unaelewa?
Kwa sababu imechanika. Na pale mwenye nguvu ndio ambaye anapata, kwa sababu unajua ukiangalia umati wa watu ulivyo na Mondi vile ambavyo alikuwa anarusha pesa juu, kwa hiyo unakuta kila mmoja anagombania kupata yeye. Sasa unakuta kama vile mwisho wa siku pesa inafika chini imechanika, na mwenye nguvu ndio ambaye atapata sasa.
Sandakalayo anasema.
Umeona?
Bwana, by the way, watu wengine wamesema kwa nini haukufanyika labda utaratibu mzuri wa kuweza whether angefanya kitu chochote, lakini kwa sababu zile hela, asilimia kubwa hela za kurushwa vile kwenye umati wa watu, sio wengi sana wanaweza kuzipata, umeelewa eh?
Yeah. Haziwafikii watu kabisa kwa asilimia kubwa.
Yeah, ndio kama hivi unaweza kusema ina hela inafika chini ishachanika tayari, haifai tena kutumika, umeona? By the way, unasema ndio ameona ni njia sahihi ukizingatia na mazingira, labda ndio maana amepelekea kufanya hivyo.
Yeah.
Ni jeuri ya pesa, anaweza kuwagawia watu mashabiki zake na vitu vingine kama hivyo, maisha yanaendelea.
Ni dola zile.
Ni shilingi nadhani, sidhani kama ni dola sana, hapaje dola rafiki yangu.
Shilingi. Yeah, ni na
Kwa sababu hii video by the way yani haionekani vizuri, lakini ni shillings, yeah.
yeah, kweli. Na najiuliza kwa nini wasanii, baadhi ya wasanii wamekuwa na tabia hiyo, wakienda sehemu labda kuna mashabiki wengi wanamwaga hela juu yani na kuacha watu wagombanie. Hata Wizkid nilishuhudia kuna wakati fulani mtaani alimwaga pesa nyingi sana, umeona duniani hivyo.
Sio tu Wizkid, duniani kote wasanii wengi wamekuwa wakifanya, yeah.
Harmonize Kariakoo pia alitupa hela juu, watu wakawagombania kweli kweli.
Yeah.
Mondi pia leo Shinyanga pale akaamua kufanya hivyo. So sijui labda ni ile kwamba basi niwasaidie, lakini njia ambazo wanatumia sasa kuwapa watu hii mitonyo ni njia ngumu.
Na ile pale baba mzee ni kama tulivyosema, kupata lazima kidogo uwe na msuli wa ziada. By the way, naweza kusema kwamba ni kitu kidogo tu anajaribu kushare, pengine unajua tofauti na ile angesema angeamua kufanya kitu kikubwa labda kingemgharimu pesa nyingi, lakini pale akimwaga 200,000 300,000, so unaona tayari at least kila mtu atakayepata, yani ile ndio sema sandakala, atakayepata basi atashukuru, aliyekosa asilalamike next time, au sio?
Yeah. Leo naona mzee Ngosha alivyogombania pale hela zile, hatari sana yani, noma yani.
Yeah, by the way, big shout out kwa Wasukuma wote, najua Wasukuma wote nadhani wataenda ku show love pale kwenye show hii kubwa kabisa hiyo.
Yeah. Safi. Na unajua mara nyingi watu wa mikoani ndio watu ambao wanakuwa na support sana. Wanajaza uwanja kweli kweli yani.
Yeah.
Kwa hiyo maana pia Mondi amethamini uwepo wao, akaamua kushare nao Idi Mubarak wanasema.
Yeah, by the way, nasema itakuwa ni show kubwa vile vile kwa sababu ukizingatia wakazi wa Kahama wamemiss sana. Ni muda sana hajashuka pale kuperform kama Diamond, unajua zile.
Ni muda mrefu sana na ni muda mrefu sana kiukweli.
Yeah.
Kwa hiyo utakuta sasa, alafu mimi amini usiamini, Kahama huko ndo kuna mashabiki dam dam kabisa wa wasanii wetu huko.
Yeah. Sasa hivi kuna mtu anasema bwana, ukitaka kupiga show ama msanii akitaka kuingiza hela usiandae show mjini kwa sababu mjini mambo magumu. Kidogo huko vijijini wanasema wameathirika, lakini sio sana kwa sababu watu wanalima bado wanauza na nini, so bado vijisenti vipo.
Ule mzee kuna minada ya mbuzi, ya ng'ombe, umeona maziwa watu wanauza kila siku. Kwa hiyo unakuta mtu kila siku anapiga hela kupitia mifugo, umeona kupitia kilimo. Kwa hiyo hela zipo zimekaa. Kutoa 10,000 sio shida. Kuja kumwangalia Mondi mara moja kwa mwaka.
All right. Okay. By the way, wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiyo video? Kwa sababu watu wengine wamekuwa wakizungumza kwamba sio sahihi alichokifanya, kama alikuwa na nia kusaidia especially kwenye sikukuu hii ya Eid ama kwenye mwezi huu mtukufu, basi angeandaa njia nzuri ya kuweza kuwasaidia.
Yeah.
Lakini sasa atafuturisha, atakula iftari leo na kuna yeah.
Yeah, kwa mufti, kuna mufti mmoja Shinyanga huko, yeah, amemwalika. Kwa hiyo nadhani leo watapata iftari.
Atafuturisha hapo. Okay, basi sawa. Basi sawa. So mbaya sana kwa hapa, hata kama alimwaga huku hela huku nje, kaenda kufuturisha kidogo inakuwa ina make sense, au sio?
Yeah. Kabisa ni kitu kizuri.
Alright, subscribe kwenye channel ya SNS sasa kwa taarifa nyingi zaidi.
Yeah.